Vyama vya ushirika vya akiba na mikopo SACCOS vimeaswa kuendeleza kudumisha dhana ya ushirika hata pale vinapokuza mitaji na kuwa vikubwa. Vyama vingi vinadaiwa kuwa na mitazamo wa kukuza mitaji na kuanzisha benki, kitu ambacho kinaweza kuathiri lengo la vyama hivyo ambavyo huanzishwa kwa madhumuni ya kuinua uchumi wa watu na wa tabaka la chini. Tupate taarifa kamili.
Kama mafunzo fulani. Baada ya hapo wameendelea kupiga hodi ofisi.
Ni katika mkutano mkuu wa tano wa mwaka wa SACCOS ya walimu wanawake jijini Mwanza, Mwasiwote. Mratibu wa mafunzo Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, ofisi ya kanda ya Ziwa, anatumia kamera ya Star TV kuelezea dhana ya ushirika.
Vyama vya ushirika wa akiba na mikopo, historia yake ni ya mbali sana, imeanzia mbali, lakini hata hapa nchini ilianza kwenye miaka ya 35. Vyama vya ushirika wa akiba na mikopo zamani sana, 1935, zamani sana. Watu wamefikiri ushirika wa akiba na mikopo umekuja hivi karibuni. Hapana, imeanza mbali kidogo. Na kuna labda nizungumzie kwenye miaka ya 80, 88 kuingia 90, kulikuwa na ushirika wa akiba na mikopo uliostawi vizuri sana.
Mwasiwote inajumuisha walimu kutoka shule za awali, msingi, sekondari, vyuo vya ualimu pamoja na walimu ambao hawafundishi darasani waliopo katika ofisi mbalimbali za serikali. Miaka 9 sasa tangu kuanzishwa kwake, ustawi wa maendeleo ukiwa mzuri.
Lakini pia tulipata SACCOS moja kutoka Kaze Hill Tabora, wanakuja kwetu kujifunza. Hiyo haitoshi sana kusema, lakini ukweli na kwamba tunahudumia hata jamii. Kuna wanafunzi tunaowahudumia kama SACCOS, lakini pia tuna wajasiriamali wa kina mama wadogo wadogo tunawahudumia kwa kuwapa mitaji midogo midogo ili waweze kujikwamua kiuchumi.
Mkutano huu wa Mwasiwote unatumiwa kupaza sauti juu ya mwanamke katika harakati za kujikomboa kiuchumi.
Wanawake wakiamua jambo linawezekana. Wanawake wakiamua kusimama imara, uchumi hauwezi kuyumba. Na kama mtu anabisha, basi siku mama aweke mgomo nyumbani wa wiki nzima, haendi kazini, hafanyi chochote, tuone kama baba atafanya lolote. Maanake mwanamke ndio ameshikilia uchumi kuanzia familia mpaka wa taifa. Wanawake oye!
Ujumla ni kwamba inatusaidia tunapokuwa na shida, kwa sababu unapoingia kukopa hata benki process zinakuwa ni ndefu. Kwa mfano akina mama wajasiriamali wadogo wadogo, wana muda wa kuipata ile benki inakuwa ni muda mrefu.
Wakati Tanzania inajikwamua kuufikia uchumi wa kati, ushirika wa akiba na mikopo unatajwa kuwawezesha wajasiriamali wadogo, huku baadhi ya changamoto zikiwa ni ukosefu wa mitaji ya kutosha kukopesha fedha kwa ajili ya miradi mikubwa ili kuifikia dhamira ya kweli ya kumkwamua kiuchumi mwananchi wa hali ya chini.